Karibu na familia ninaowajua wana ofisi yao private mahala, ni karibu wote wanafanya betting. Kwa hiyo ikifika siku ambayo kuna mechi kubwa maarufu, hizo betting zitakazochezwa siku hiyo hata kazi hawafanyi, kwa sababu akili yote ipo kwenye mkeka, akili yote kwenye mkeka. Watu wameacha hata kutumia akili zao kwa ajili ya kupata vipato, wanaamini the simplest way to get earning is mkeka. Sasa tunaanza kuwa na kizazi ambacho hakijitumi kwa kiwango kikubwa, kinaacha majukumu hata yale ambayo ni committed kwao, kinajituma kwenda kwenye mambo rahisi ya kuweza kupata kipato ambayo yanatokana na mchezo ya kubahatisha. Kwa hiyo sasa watu hata kwenda shambani kwenda kufanya kilimo na nini, wanasema asilimi, mimi nangojea nitafanya betting na nitaishi. Sasa tunatengeneza generation ya hatari. It's a global problem, lakini sisi tujiangalie kama taifa. Tutakwenda tutasema kwa wenzetu tunaoshirikiana huko duniani, lakini we have to start here at home, kwamba jamani, jamani, kizazi kinapotea. Sasa urahibu huu kama mtaalamu uliosema unaokuja ambao unatokana na betting inayofikia hatua sasa mtu hafanyi chochote, ana masters degree, ana kazi nzuri, lakini kazini haendi kwa sababu ubongo wake umeathirika na mchezo ya kubahatisha. Ni ugonjwa mbaya mbaya kweli kweli. Kwa hiyo tuseme kwa kweli tuna kazi kubwa, na mimi niseme nitajaribu kushawishi siku moja mfike pale bungeni, niwaambie wenzetu wa taasisi ya magonjwa ya akili ya taifa ya magonjwa ya akili waje wapate fursa hapa bungeni, watueleze na Watanzania wasikie wote jinsi tulivyo katika hatari, na tuweze kufanya mabadiliko ya sera, mabadiliko ya sheria na kutengeneza programs zinazoweza zikapunguza madhara yake. Kubwa ni kupunguza madhara, ikibidi kuondoa, lakini sidhani ni ngumu, lakini naamini tunaweza tukapunguza madhara, maanake kundi kubwa linachangamkia sana kwenye hayo mambo. Matumizi ya madawa ya kulevya, nyinyi mnayechukulia haya mengineyo kama bangi, ndiyo mabaya kabisa yamefanya watu wengi sasa kwa kweli hawafai. Lakini bangi leo imechukuliwa kama ni kiburudisho cha kawaida. And bad enough ni kwamba matumizi haya yanaenda kwa watoto wa kike zaidi kuliko kwa watoto wa kiume. Na ushahidi, nilijaribu kufanya utafiti, yaani ukienda kwenye vyuo huko watoto wa kike ndio wanatumia, wanavuta bangi kuliko hata wa kiume. Fikiri unapomuoa mchumba wako, unamuoa, mnakwenda kufunga ndoa, only to find that she is ganja smoker. Yaani sasa wewe ndio umeoa, halafu wewe huvuti hata sigara, halafu mke wako anapiga msuba. Yaani unategemea nini? Kwa hiyo tuna maumivu makubwa sana katika familia, tuna maumivu makubwa sana katika society kwa sababu ya magonjwa ya akili yanayotokana na matumizi mabaya au matumizi ya madawa ya dawa za.